Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, karibu kwa mara nyingine tena kuendelea kututazama na kuendelea kusubscribe kwenye channel YouTube yetu. Vile vile usikose kushare na kucomment ili kuweza kuendelea kupata video zetu wa kwanza. Matukio yetu ya siku ya leo tunayaangazia katika kijiji cha Lukolo, ni sekta ya Babuyu, tarafa la Kabambare, jimboni Maniema, ambako mtumishi mmoja wa kampuni ya wachimbaji madini ya Wachina ameweza kuumizwa vikali kwa kupigwa Motorola kichwani, na hivyo ni kutokana na malumbano ambayo yameweza kutokea kati yake na Wachina hao wakati ambapo walikuwa hawaelewani lugha. Mwendeshaji huyo wa gari za kampuni hiyo ameweza kutokuelewana na Wachina hao wakati ambapo walikuwa wakiongea, na hivyo Mchina mmoja aliweza kumpiga Motorola kichwani na kumpasua kichwa, na hivyo hivyo mwingine akaendelea kumpiga vile vile. Maumivu ni makali na majeraha ambayo ameweza kuyapata, na hivyo kusafirishwa moja kwa moja kwenye kituo cha afya cha mahali ili kupata matibabu. Shirika la raia katika maeneo hayo kupitia mwenyekiti wake Bwana Luamba Lusambia Olivier ameweza kulaani vikali kitendo hicho na kudai kwamba sio kitendo cha kwanza toka Wachina walipoanza kutenda kazi maeneo hayo, ni kitendo cha nne sasa hivi ambapo Wachina wanakuwa wakijiruhusu kupiga Wakongomani bila hatia yoyote. Kwa namna hivyo ameweza kuomba vile vile serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaza namna gani wataweka sheria kwa ajili ya kuweza kuhukumu wale wanaokuja nje ya nchi, sheria isiwe kwa Wakongomani pekee. Luamba Lusambia Olivier ameweza kuzungumza na Njochi TV na huyu hapa tumsikilize.
Ilikuwa hapa kwetu Lukolo, ni kampuni ya TSM inayotumika na Washinwa kwa kufanya uchimbaji wa madini. Ndipo shoferi mmoja alipigwa na Wachina mpaka shoferi akapoteza ufahamu, na hivi iko kituo cha afya cha heri kwetu hapo kwa Lukolo. Ndio nilienda kule kwa kituo cha afya kwenda kumuona yule dereva yule, aliniambia kama yeye alikuwa zamu wa kufanya kazi. Sasa gari ilikwama kule wanafanya kule kukariere, gari ikakwama, akatafuta jinsi ya kutosha gari sasa ilikwama, kana Wachina wakafika pale wakamwambia mbona unagawia nini? Akamwambia no, gari ilikwama. Ndio akamwambia force haitoe gari ikatoka. Wachina wale wakaanza kutomboka sana, waangalie Wachina hawajui Kiswahili, yule bwana anasema Kiswahili, wao wanasema lugha ya kwao ya asili, hawakuwa wanaelewana zaidi. Alors Shina moya akabeba Motorola akampiga yule bwana mkichwa, ikapasula sana. Basi yule bwana kushuka mgari, mwingine akamsogelea, ndio akaanza mpiga bwana, akapoteza fahamu kabisa tangu ile saa 8 ya usiku mpaka saa 10 bwana alikia kujikuta sasa iko mkituo cha afya bila yeye kujitambua, ana vidonda macho, iko na vidonda mkichwa ya kupigwa na Wachina. Ndio wenye wadereva wa mingi max watu wako na wadereva kuko watu wa kutoka Ghana na wako na wandugu wetu wa Kikongomani. Alors wainterprete wanabakia kule kubaze, bo wanakuya mkariere parce kubaze na kariere kuko wapata kilometre bonja hivi. Kufuatana na comportement ya Bashinwa leo inakuwa kitendo ya ine wako napiga Wakongomani. Ile kitendo vraiment haiko ya mzuri, na tuliona inapaswa tunafika kule tuite wale wakubwa yao waambie kitendo yenye nafanya ni ya mubaya. Basi mchina ule alikuwa anaruhusu soda afunge ule bwana shoferi. Soda akasema hapana, wewe mtu mshampiga mshamuumiza, nitamfunga nini? Alors kwa kutosha tu gari iende kupeleka mtu ku centre de santé ilikuwa inashindikana. Alors hali ile vraiment haiko ya mzuri, haiko ya mzuri, na lawama tunaipatia ku serikali yetu. Serikali yetu ina privilegie Wageni kuliko kuprivilégier wenyeji wa nchi. Chinois afike mpaka apige mkongomani na kumuumiza tena, wasoda bamufunge tena ule nani ule shoferi. Ile hali haiko ya mzuri. Sisi kama vile shirika la raia tulikamata haka programu ya kufanya, tunapasha tualike mkuu wa ile sasa, tubakie chini tuwaambie makosa yenye wanafanya, na komanda tutamuinvite komanda wa FARDC anapasha kuwa mahali kikao. Ndio ile hii hali kabisa italeta uadui. Ndio maana tunaona mwa hii nchi yetu rébellion haziishi, parce que Chinois hawezi pia kupiga mkongomani kwenye hakuna kosa, ni shoferi wake, gari inakwama, afiki tu ampige ili contrôle bwana, anaumia mkichwa, motoro yake mpata hapa kubuso, inaumia, anaumia sana.
Tukitoka katika eneo hilo la Lukolo tujielekeze vile vile huko Irumba katika nyanja za juu za tarafa la Fizi ambako mapambano makali yameweza kuripotiwa kati ya kundi la Majimaji Bishake Bishambuke pamoja na Ngumino Twirwaneho. Yote yalianzia pale ambapo kundi hilo la Ngumino waliweza kuwa na nia ya kuweza kupiga maeneo ambayo inamilikiwa na Bishake Bishambuke, ndipo mapambano haya yameweza kuripotiwa vikali. Hivyo silaha moja ya PKM pamoja na risasi zake imeweza kutekwa na hivyo ngombe nyingi kusambaratishwa wakati wa mapambano hayo. Maimai hao wameweza kutaja kwamba wamemiliki eneo nyingi ambazo Ngumino hao walikuwa wakishikilia. Kwa namna hivyo tumeweza kuzungumza na mtu mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe akiwa kwenye maeneo ya mapambano, na ameweza kutamka mengi kuhusikana na hali ilivyo kwa sasa, akitaja kwamba hali si mbaya kwa maana tayari mapambano yameweza kutamatika muda mchache uliopita. Tumsikilize jinsi ameweza kuzungumza pamoja na Njochi TV.
Ndiyo, mapambano imeshuhudiwa jana kati ya Gumino na grupe Biloze Bishambuke katika milima mirefu ya Fizi ndani ya sektere ya Lulenge, grupema ya Chef Kitongo, Pairumba, Masha, Biziba na Maturongi. Mapambano hiyo imemalizika muda wa siku yote mzima kati ya grupe hizo mbili. Ndiyo, Gumino ilikuwa inapenda kujipenyeza ili ingie katika ngome za wenzao, na hapo hapo ndo wenzao walianza warudisha, na hapo mapambano ilianza, ila matokeo upande wa Bishambuke wamefanikiwa kuteka silaha moja ya aina ya PKM na wamepata jeraha ya watu ine. Upande wa Gumino kumeonekana maiti tatu, hizo ndo zimeonekana wazi, ila majeraha wamekimbia sana na watu wao. Inatokana na watu kushika silaha kinyume ya sheria, kwa sababu hii eneo imeonekana ni eneo ya vita kila wakati, kwa sababu raia wameshika silaha na serikali iko. Ni sharti serikali kamate jukumu. Baada ya mapambano kwa leo, hali ni salama, kwa sababu raia ni salama katika vijiji vya Kabanja, Lulenge na Bialele, antuka raia ni salama na kazi zote zinaendelea vizuri, kwa sababu katika shamba ya vita ni wanajeshi. Biloze Bishambuke imefanikiwa kwa sababu imefanikiwa kuwarudisha wenzao kwenye maeneo zao na kuteka hiyo silaha, kwa sababu wamefanikiwa.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, hacha ni kushukuru kwa kuendelea kututazama. Naitwa Baomesadi Francois. Matukio yetu yanakuwa yakikujia mara kwa mara. Endelea tu kutembelea channel YouTube yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu. Tumekujuza mengi kwa siku ya leo, hacha tuishie hapo, na vile vile niendelee kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Ni kushukuru nikisema kwamba uwe na siku njema. Bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.